Bora mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Paula anadai kwamba Marioo kashatoa tayari mahari, na mara ya kwanza ilivyokuwa inasemekana ni kwamba Paula alidai Marioo atoe kiasi cha 200,000 tu kwa ajili ya mahari, kwa sababu hakutaka Marioo ahangaike sana kuharibu pesa nyingi kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kumuoa Paula. So kitu ambacho Paula akakitaka ni kwamba atoe 200,000 tu ambazo ni affordable, ili kama hata kuna kiasi kingine cha pesa basi wakaanzisha maisha yao huko. Unaona bwana, kuliko kutumia kiasi kikubwa cha pesa katika kumuoa Paula, mwisho wa siku wakamaliza hata pesa kuendeleza maisha. Lakini pia labda wakienda huko ndoa ikashindikana, Marioo akaomba kurudishiwa pesa zake, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo akaomba kiasi ambacho ni affordable kabisa. Na ilikuwa hivyo zamani, lakini kwa sasa hivi bwana, Paula wako huko Arusha na mama yake, na kitu ambacho Paula ameweza kukieleza ni kwamba Marioo tayari kashatoa mahali lakini kidogo mahali ile imepanda kidogo. Si tu tena 200,000 bali Marioo ameweza kutoa milioni 100 kwa ajili ya kumuoa Paula, na hizo pesa zote aliyezipokea ni Kajala Masanja. P-Funk Majani, Paula anadai kwamba hajapata hata shilingi 100. Hizo pesa ni za mama tu, kwa sababu mama ndo anahangaika kwenye kila kitu kuhakikisha kwamba Paula anakuwa ni binti ambaye ni mzuri, mrembo, anamtunza, anamnunulia mavazi, magari, maisha mazuri ya kifahari, mtoto anapendeza. Ndio maana mastaa wameweza kumuona na kumtolea mahali kama hiyo. So anadai hiyo pesa yote imeenda kwa mama tu. Unaona bwana, na baba hajalamba hata shilingi 100. P-Funk Majani. Kwa hiyo takuwekea hapo video tuweze kuangalia jinsi ambavyo Paula aliweza kuelezea kuhusiana na hilo swala, alafu tutarudi tusome comment za watu wanasema nini.
Sio vizuri. Au tumwache huku Paula mtaani huku. Eh? I experience maisha ye kupitia maisha. Ameshakula? Jamani jamani, ametoa shilingi ngapi mali? Milioni 100. Eh eh. Kajala, tugawane hayo mafao. Sio kwa hela hizo. Eh? Milioni 100. Jamani. Hmm? Mungu anakuona wewe kaka. Majani amepata hiyo milioni 100? Hajapata? Kuna namna inabidi tukae kama kamati. Mimi kama anko wa familia ya Kajala Masanja tuna kikao jioni.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Watanzania hawapendi kudanganywa, tuheshimiane please. Yakaja akasema kwamba ole wao waje waumwe waanze kuomba michango, kwa sababu kwamba natamani kusema kitu ila naogopa. Yakaja akasema halafu mkitoka hapo mwaomba michango. Anasema ole wenu, hatupendi uongo jamani, tuishakubaliana muwe wa kweli. Sasa hii nini tena nyie akina Paula? Anasema kwamba jamani, mnatuumiza mashabiki tu. Yakaja akasema kwamba sahihi kutoa milioni 100 mtoto 2000, huyo mumama wa 90 na 99. Anasema ni sahihi kutoa milioni 100 kwa mtoto wa mwaka 2002 na sio mumama wa mwaka 1990 mpaka 1999. Yakaja akasema mihela tayari imeshaliwa hiyo. Kwa sababu kwamba milioni ngapi au amekosea kuweka hizo sifuri. Yakaja akasema kwani akiongea bila kubinua binua kiuno maneno hayaji. Yakaja akasema ndio yuko hivyo, inabidi uzoe tu. Yakaja akasema kwamba yeye na Hamisa Mobetto hawajiamini, sijui kwa nini wanakosaga balance. Yakaja akasema kwamba ila haka katoto ni katamu jamani bwana, acheni Marioo atafute ile kolabo na yule mzungu. Acheni Marioo afute ile kolabo na yule mzungu.
Yakaja akasema kwamba anasema kwamba unatoa milioni 100 watu washaga piga mpaka haya bwana, wamekokota na ukoko. Huyo mwingine pia akaja akasema wamefanyaje? Eti watu wameshaga piga mpaka wamekokota na ukoko. Do jamani. Mwingine pia akaja akasema siku akigombana siri zitatoka nje. Pia akaja akasema kwamba mkiugua mjitibie, hiyo mahali hatutaki michango. Yakaja akasema tena ungewatagi kabisa, maana wanatiaga huruma wakiwa wamekwama. Anasema kwamba milioni 100 Insta hii ya kuandika. Yakaja akasema milioni 100 nini? Yakaja akasema ila Paula mzuri jamani. Yakaja akasema kwamba 100. Yakaja akasema huyo dogo atasema tu. Yakaja akasema sasa Kajala Masanja mbona kama unaikataa hivi au basi. Yakaja akasema ulivyo mnafiki mpaka umeona ucheke. Sasa hiyo nayo ni kitu ya kuchekesha. Yakaja akasema kwamba I love this too. Anasema kwamba you may think they are sisters. Mwingine pia akaja akasema milioni 100 je kaikuta sijui maana gani. Kwa sasa kwa milioni 100 nini? Yakaja akasema hadi anajishtukia mwenyewe aliposema milioni 100. Kwa sasa kwamba milioni 100 ameitaja tu. Mwingine pia akaja akasema sijui hata anacheka nini jamani. Kasa kwamba Paula mzuri kanacheka vizuri. Kasa kwamba niko pale labda milioni 100 ile ya kuchora, hata mie anatoa zaidi ya hiyo. Yakaja akasema kwamba bongo tunachelewa sababu ya maigizo. Yakaja akasema kwamba mara anaposti sapoti ni ndogo, mara milioni 100 hivi hiyo pesa wanaijua vizuri kweli. Yakaja akasema kwa sababu yupo na shemeji Mrs. Wolf. Hii video haijaleta aibu. Kwa sababu kwamba da sometimes huwa anawaza sana. Sema ni sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema mimi na mama yangu tulikuwa hivyo. Okay, huyu hapa anasema kwamba sometimes hawa unaweza sema ni mashoga. Maana sio kwa mzazi huyo aisee. Kwa sababu kwamba mimi na mama yangu tulikuwaga hivyo hadi naenda lala chumbani kwake. Urafiki haswa, but kwenye swala la kuzurura na kuleta maboyfriend utachambwa ufe. Sisubutu. Nilikuwa na mchumba wangu mmoja tu na alijua bati ni mume, kwamba bati ni mume muda tu sasa hivi. Mungu ampumzishe mama yangu, I miss her. But mbona mimi na but mbona mimi na kupendwa, nimesoma vizuri na nipo vizuri na nimewahi tu kuwa na mwanaume mmoja in my whole life, na kwetu familia ya dini sana. Anasema so kuwa rafiki na mzazi au kupendana hata kudekezwa inategemeana na mtoto tu. Wapo wenye wazazi wakali kama nini na ni wana watoto wa hovyo mno. Mimi baba yangu alikuwa mkali but sikumpenda, ni ile hadi mjifiche chini ya meza, sikuwahi kuwa na urafiki neither mapenzi. Anasema ila mama yangu ni furaha tu, hata akiitwa sebleni, hata akiitwa shuleni hawezi kukukosoa, atakutetea. Ngoja mrudi nyumbani utajuta. Alikuwa ni mama wa hivyo.